Allahi wabarakatuh. Bismillah, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Amma ba'd. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimeweza kuhudhuria katika hili kundi, yani tuseme tu nilikuwa sina hata nia ya kuja huku. Nakumbuka ilikuwa Jumatano kabla ya kuja huku, maana tulikuja Alhamisi mida ya alasiri. Nimeleta vyombo hivi vilivyotumika kwa Mwalimu Shabani, akaniambia unaonaje tutoke kundi? Nikamwambia sawa, tamfikishia mzee wangu, maanake mimi naishi na mzee wangu. Nimeenda nimemfikishia kwanza mama taarifa, akaniambia si umwambie, kwa ile hofu tu. Mimi nikaogopa. Ile asubuhi Mwalimu Shabani akapiga simu nyumbani, kwa nini hujamwambia? Kwa nini hujaja na hujatoa taarifa yoyote? Nikamwambia nilimhofia mzee. Akaniambia subiri niongee naye. Alipoongea naye ndio neema ikashuka kwa Mwenyezi Mungu, akawa ameniruhusu. Faida nilizozipata, faida ni nyingi sana. Kiukweli tu nyuma huko swala ilikuwa ni mtihani. Unaweza ukanasa Ijumaa mpaka Ijumaa, au una vipindi maalum tu hapo saa moja ile, unasikia zana, nipo mtaani huku, ngoja nipitie tu nisali mara moja moja. Lakini nimekuja huku moyo wangu umefunguka, ikhlasi imeniingia, yani nimekuwa na ile hulka ya kuswali. Mwanzo ilikuwa ni mtihani. Faida yangu niliyopata kubwa ni hiyo ya swala, ambapo swala ndio nguzo ya dini. Mkitekeleza swala mtakuwa mmefanikiwa hapa duniani na kesho akhera na kaburini. Swala ndio ufunguo wa maisha ya kaburini, duniani na kesho akhera. Tuswali sana, tumuombe Mwenyezi Mungu, tufate na yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukija upande wa hasara, ningekuwa huko nyumbani labda ningekuwa nimepata hasara sana. Sidhani kama hata ningeswali saa 10 la asiri, ila Mwenyezi Mungu ameniwezesha, nimekuja huku kundini, nimehudhuria vipindi, nimepata na ile hulka ya kuswali, sijapata hasara yoyote. Kwa hayo tu ningependa kuishia hapo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.